Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa tupo nyumbani kabisa kwenye msiba wa marehemu Haitham Kim. Kama tulivyoweza kupata taarifa usiku ya jana kutokana na kifo chake, na sasa hivi hapa tupo nyumbani kabisa ambapo msiba unapofanyika, na hapa nipo na ndugu wa karibu kabisa wa marehemu, so ataenda kutuelezea baadhi ya mambo ambayo huenda ulikuwa huyajui kwa kiundani zaidi. Mzee wangu, heshima yako na pole zaidi mzee.
Shapoa.
Kwa habari ambazo nimezipata, wewe ni mtu wa karibu au ndugu wa karibu ambaye ulikuwa na Haitham tangia wakati anaanza kuumwa mpaka mauti kumfikia. Kwa story fupi, labda kwa mtu ambaye hajui ndo amekutana na hizi story, labda kuhusiana na kifo cha Haitham, nini hasa tatizo ambalo alikuwa anamsumbua na ilikuwa ameanza lini kuanza kuumwa mpaka kupelekwa hospitali mpaka zile taarifa za kuanza kumchangia na vitu kama hivyo, kwa mtu ambaye hajajua labda kiundani zaidi?
Tunasema wakati ukifika Mwenyezi Mungu anapomhitaji mja wake, wakati umefika tu. Maradhi ama ajali ama nini waga ni kama sababu tu, ni chanzo. Lakini Haitham kuugua muda mrefu, kaugua ndani ya siku 7-8 mpaka mauti unamfika. Yeah.
Na maradhi ambayo hasa ambayo alikuwa anamsumbua ambapo mpaka ilifikia hatua kwenda kupelekwa hospitali kufikia kulazwa sehemu mahututi kabisa, ilikuwa ni maradhi gani?
Ni changamoto katika mfumo wa kupumua. Yeah. Upumuaji, mapafu yalikuwa yanamsumbua. Yeah.
Na hilo tatizo alikuwa nalo labda kwa muda au lilitokea tu ghafla?
Ndio maana nasema Haitham kuugua muda mrefu kwa sababu mimi nadhani ni desturi ya Tanzania wengi muda mwingine kutofanya check up. Sababu Haitham ulikuwa ukimuona ni mtu ambaye anafanya shughuli zake, huwezi ukajua kama ni mgonjwa, naye mwenyewe alikuwa anafanya tu mambo yake. Kwa hiyo watu wote tulikuwa tunamzunguka tulikuwa tunamuona yuko kawaida tu, lakini alipata homa tu ya ghafla, pelekwa hospitali kwa mama yake, kule alipokuwa mama yake, hali ikazidi hadi kufikia Temeke. Na maana ndani ya wiki tu, sio kama mtu kaugua labda miezi mitatu minne, hapana. Yeah.
Na unavyosema kwamba mapafu ndo alikuwa yanasumbua zaidi, na ilikuwaje mpaka gharama za matibabu zikawa kubwa zaidi mpaka mkahitaji msaada? Matibabu yalikuwaje labda?
Muda mwingine ugonjwa hauna mwenyewe. Hata matajiri tunaona wanachangiwa inapofika moment ya watu mnahitaji msaada, na Haitham ni kioo cha jamii, si jambo la kwanza. Sababu tunaona hata Mheshimiwa Profesa Jay na alikuwa mheshimiwa na watu walimchangia vile vile. Sasa sio ajabu kwa Haitham kuchangiwa. Kutokana na Haitham aliweka katika chumba cha emergency. Pale aliweka mashine za kupumua. Kile chumba per day ni 100,000. Mashine ya kupumua ni 300,000. Sijui umeelewa. Matibabu mengine yalikuwa na cost kama 700,000. Kwa ugonjwa sio kama ni sherehe ambayo mnaweza ndugu mkasema mmejipanga bwana mwezi fulani tunafanya shughuli. Kwa ugonjwa hujaga ghafla. Kwa kitu cha ghafla huwezi kujua, labda hela zilikuwepo lakini zikatumika kupambania afya yake zikaisha. Kwa kuomba msaada ni jambo la kawaida, mtu yote anaweza kuomba msaada kuchangiwa. Hata mimi leo naweza kasikia kesho naomba bwana nichangieni bwana, nimeshindwa matibabu. Kwa hiyo nadhani ni desturi yetu sisi wa Afrika kusaidiana. Kwa tuliifikisha kwa jamii kwa sababu Haitham ni Mtanzania, ni mwanajamii, ni mwanamuziki ambao watu wanamjua. Kwa hiyo maradhi hayastahili kufichwa. Kwa hiyo tuliweka vile na kupata taarifa kwa watu wengine ili wajue kwamba Haitham anaumwa.
Kwa siku takriban mlikuwa mnatumia 1,100,000 na hivi.
Yeah.
Na baada ya kuomba msaada, kwa sababu tuliona wasanii pia waliweka umoja wao pia, hata walikopo Zanzibar kule Harmonize aliweza kuongea mbele ya mashabiki kufikisha salamu pia kwa mheshimiwa Mwana FA. Vipi katika mlivyoomba ule kupata msaada kidogo wa mchango, wasanii walijitoaje labda kwa upande mwingine kama msanii mwenzao Haitham?
Sasa kwa upande wa wasanii, mimi nilichokifanya kama mtu wa karibu wa Haitham na mtu wa karibu wa Boshen, Jumatano ile baada ya kukaa kudiscuss na Boshen kwamba hii hali ilipofikia sasa huenda mbele tukashindwa, mimi nilichokifanya nilipiga simu baadhi ya media na online TV, nikawaomba waje pale hospitali waweze kuzungumza na Boshen ili tuangalie jamii ile jambo wanalipokeaje. Tunashukuru Mungu Jumatano mpaka jioni naibu waziri Mwana FA ilipokea, akapiga simu pale Temeke kwamba watasimamia gharama zote za matibabu ya Haitham. Na kuhusu upande wa wasanii, kuna chama kimoja kinaitwa kimentoka kidogo, kinasimamiwa na Soggy Doggy. Nadhani Soggy Doggy naye amekuwa mstari wa mbele sana kupambania hili, na baadhi ya watu walikopo katika hicho chama Tima sijui I don't know, lakini ni watu ambao wamepambana kwa uwezo wao. Walipambana mara ya kwanza kwenye kuchangia matibabu ya Haitham, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, hawakutuacha nyuma, bado wameshiriki tena kupitia Brother Soggy Doggy na naibu waziri pia nao wameshiriki. Kwa hiyo tunashukuru, na Watanzania nao wameshiriki. Tunashukuru kwa kweli. Kwa hiyo siwezi kusema bwana msanii fulani hajafanya hivi nini, itakuwa sio jambo jema. Ambiwa mwenye shukrani ni yule mwenye kushukuru hata kidogo. Kwa hiyo ukishindwa kushukuru kwa kidogo, hata kikubwa huwezi kuona thamani yake. Kwa hiyo kwa yoyote aliosimama kwenye jambo la Haitham, wote tulikuwa tunapambania afya yake, tunawashukuru. Hatuoni ambaye mtu amefanya tofauti, sisi tunashukuru tu.
Na labda tuweze kujua hospitali pale katika zile bills ambazo mlikuwa mnadaiwa na vitu kama hivyo zimeshaweza kuclear zote, yani hakuna shida yoyote labda hospitali?
Hospitali tulikuwa tudaiwi, maana kufikisha taarifa kwamba unajua wenyewe wanasema tiba ni bora kuliko kinga ni bora kuliko tiba. Tulilifikisha endapo kwamba familia inaweza kafikia hatua kwamba tumechoka ama yani kuna muda unapambana sasa unaona sasa hapa no way out. Ehe. Kwa hiyo tuliyaomba backup mapema kwamba hata ikitokea emergency kwamba kama familia imeshindwa kuendelea pale walipo, basi tuwe na msaada nyuma. Kwa hiyo kwamba hamna familia ambayo kwamba ilishindwa, kwamba imefikia hatua kwamba imeshindwa kumuuguza Haitham, hapana. Lakini tulieleza vile kutokana na Haitham kwao ni watu wa dini sana, Hawaelewi hata mambo ya media, hawaelewi labda Haitham anaishi vipi upande wa pili huku na watu wake. Kwa hiyo tulilibeba kama tunavyoishi na Haitham katika maisha ya kisanaa. Kwa hiyo tukaona tuwafikishie wadau, na nashukuru Mungu alilipokea. Kama unavyoona watu wamepambana, lakini Mungu ana upendo zaidi kuliko sisi binadamu. Wakati wake umefika. Mwenyezi Mungu ampumzishe salama, ampunguzie adhabu ya kaburi. Hivyo
Na ninavyojua wewe upo kabla Haitham hata ndo anaanza kuumwa vile, kabla hata kupelekwa huko Temeke na kwa hali kubadilika kabisa. Nilikuwa najiuliza watoto na Haitham ana watoto pamoja na Nite Boshen, wana watoto wangapi kwanza?
ana mtoto mmoja wa kike.
Mtoto mmoja wa kike.
Yeah.
Na mtoto mpaka sasa hivi yuko wapi?
Mtoto alikuwa yuko shule, lakini hadi jana nadhani mtoto yupo kwa bibi yake. Kwa bibi yake kule upande wa Haitham, kwa sababu huku alikuwa anaishi Bosheni mtoto na Haitham mwenyewe. Kwa hiyo nadhani yuko kwa bibi yake. Yeah.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, mtu ambaye labda anahitaji kufika msibani na ratiba zikoje mpaka kuelekea papo baadaye tutakapoenda kumpumzisha marehemu wetu?
Kwa mtu anataka kufika msibani, ratiba kwamba tutatokea hapa kuanzia mida ya saa 8 kuelekea katika msikiti wa Al-Maamur Popanga pale ambapo tafanyiwa kisomo pale Haitham. Saa 10 atapumzishwa katika makaburi ya Kisutu. Baada ya hapo, kama kuna watu watahitaji kumpa pole Bosheni, tutakuwepo hapa nyumbani. Mambo mengine yataendelea, kila mtu ataenda kwenye majukumu yake.
Kwa mtu ambaye hapajui msiba hapa upo sehemu gani hapa sasa hivi?
Hapa ni Kimanga, maeneo ya njia panda ya Doni.
Kimanga?
Njia panda ya Doni.
Njia panda ya Doni.
Yeah.
Kwa kumalizia, tangia jana msiba hapa tulivyoleta nyumbani kwa Nite Boshen huku, kuna wasanii ambao wameshaweza kufika ambao labda tumeweza kuwaona?
Sasa wamefika baadhi, lakini unajua wasanii wana majukumu mengi pia nao. Alafu jana ni wasanii mara nyingi wanakuwa na show Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Walioweza kuchepuka mara moja walifika, wengine salamu za pole zilifika, lakini niliwaona wale watu fresh, Beka Flavour, wakiwa Official Nai, wakina Mashalavu, Ambalulu, amefika Chino, akafika na Monta the Future yule, amefika Kusa. Kusa tulikopo tunawasiliana naye toka Haitham huko hospitali. Kwa hiyo tulipanga jana, ndo alisema mchana tumpitie twende naye hospitali, lakini bahati mbaya saa 6 tukapokea taarifa hizo. Kwa hiyo wameonyesha ushirikiano, sio mbaya.
Kama umeweza kupita kwenye mitandao, watu wanasema wasanii wakubwa sasa huenda wa kike wenzake ambao wanaojulikana kama Haitham, ambao wapo kwenye game ya muziki, game ya movie pia, wameonekana kama kuto kulipokea hili jambo kwa uzito fulani hivi, kuto kutokea maeneo haya. Wewe kama ndugu ambao upo hapa unaweza kusema nini labda?
Sasa matatizo hayapaswi kumlaumu mtu, eh? Yaani kwamba sio kila mtu anaweza kushiriki kwenye matatizo yako, huwezi kujua na mtu naye katika situation gani. Kwa sio muda wa kulaumiana, ni muda tu tunashukuru tu kwa kila jambo. Kwa tuweze kusema sijui wasanii wakubwa hajafika, hakuna mkubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sio muda wa kuangalia nani kafika nani hajafika, ni muda wa kuangalia tu tunamhifadhi vipi mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele hivyo. Kwa hiyo sio muda wa kuangalia nani hajaja nani kaja. Kikubwa sisi tunachoangalia tuweze kumpumzisha ndugu yetu inshallah.
Basi sawa, ndugu mtazamaji, na imani utakuwa umeyajua yale ambayo ulikuwa hujui. Msiba upo hapa Tabata Kimanga, njia panda ya Doni umesema?
Yeah.
Ya njia panda ya Doni, na baadaye hapo jioni tutaweza kwenda kumzika kwenye makaburi ya Kisutu pale. Na imani nitakuletea kila tukio ambalo linaenda kutokea hapa kwenye msiba wa Haitham Kim. Mimi ni Twitch, behind the camera kumuita Omi.